Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto amethibitisha kuwa ana mpango wa kujenga kanisa katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Akizungumza alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Embu, Rais Ruto amekariri kuwepo kwa mpango huo ambao utakaogharimu shilingi bilioni 1.2, japo akawa mwepesi wa kufutilia mbali madai kuwa mradi huo utafadhiliwa na walipa ushuru. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Rais William Ruto sasa anakiri kuwa analenga kujenga kanisa katika ikulu ya rais. Akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Embu katika ikulu ya Nairobi, rais amesema hajutii uamuzi huo wa kujenga kanisa hilo, mradi utakaogharimu shilingi bilioni 1.2.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka.
Rais Ruto anasema alipoingia mamlakani alipata kanisa lililojengwa kwa mabati na ambalo halikustahili hadhi ya ikulu.
Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Ninyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu.
Kauli zake zinafuatia taarifa katika gazeti mojawapo kuu nchini lililoashiria mpango wa ujenzi wa kanisa hilo litakalokuwa na uwezo wa waumini 8,000. Hata hivyo, rais alikuwa mwepesi wa kufutilia mbali tetesi kuwa ujenzi huo utafadhiliwa na walipa ushuru, akisema
Na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku ingine twende tuombe huko. So nilikuta, mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima.
hatua ya rais kukiri kuhusu mradi huo inaibua hata maswali zaidi ya kwa nini kiongozi wa nchi akachukua jukumu la kufadhili ujenzi wa kanisa katika taasisi ya umma katika ardhi ya umma. Pia inaibua maswali kuhusu utekelezaji wa kifungu cha 8 cha katiba kinachoitaka serikali kutopendelea imani fulani za kidini. Sakali Dalmas, KTN.